Gilly Bonny Online TV.
Oryx Energy Tanzania pamoja na timu yote ya watendaji wa Oryx Energy, Watanzania wote, wanahabari, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwanza ningelipenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana Mkurugenzi Mkuu kwa kunikaribisha na kuniomba niungane nawe katika tukio hili kubwa sana la kihistoria ambalo nchini mwetu leo hii tunalifanya katika swala zima la uzinduzi wa mradi huu mkubwa ambao Oryx Energy mmeamua kuutekeleza katika vituo vyenu vya mafuta na maeneo yenu ya kazi yote, kuhakikisha kwamba katika kujali mazingira mmeamua kujielekeza katika matumizi ya nishati ya sola, ambayo binafsi mimi nikiwa waziri wa mazingira nawapongeza sana kwa hii juhudi kubwa ya mfano hapa nchini kwetu. Hongereni sana. Hili lote linanipa ishara kwamba maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuzitaka taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mipango ambayo itajali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi naona ninyi Oryx Energy mmeamua kujipambanua na kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nawashukuru sana katika jambo hili kubwa. Binafsi najivunia ninyi kwa sababu toka nilipoingia katika ofisi ya makamu wa rais, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuyafanya mazingira yetu yawe salama. Kama ninavyofahamu, sasa hivi dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunashuhudia barafu mbalimbali zikiyeyuka, tunashuhudia ukame uliokithiri katika maeneo mbalimbali, tunashuhudia kupungua kina cha maji katika mabwawa yetu ya kuzalisha umeme. Na mnakumbuka hivi karibuni nchi yetu ilikumbwa na changamoto kubwa sana ya ukosefu wa nishati ya umeme yenye kutosheleza. Na hii ni kwa sababu kwamba mnafahamu kati ya megawati karibuni 1738.7 zilizozalishwa, takriban megawati 590 chanzo chake ni chanzo cha nishati katika upande wa maji. Na ina maana kwamba ukame unaposhamiri, upatikanaji wa umeme unakuwa ni changamoto kubwa sana. Tumeshuhudia bwawa letu la Kidato ambao linazalisha megawati 404, 204 na lile tena linazalisha megawati 80, yote ilipoteza uwezo wake wa kuzalisha umeme kwa sababu mvua zilikatika. Na yote ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba lazima tuende katika taifa letu kuungana na mataifa mengine katika suala zima la kutumia nishati iliyokuwa sahihi zaidi. Mnafahamu kwamba malengo endelevu, lengo la saba linasema kwamba tutumie nishati za kisasa kwa ajili ya kuzalisha nishati mbalimbali. Nini naona watu wa Oryx Energy mmeamua kulifanya hiyo. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa juhudi hii kubwa sana. Nikupongeze mkurugenzi mtendaji kwa sababu wewe umejiamua kujipambanua kati ya makampuni mbalimbali yanayofanya biashara ya mafuta. Tunajua hapa nchini mwetu tuna makampuni mengi, lakini ninyi mmeamua kuwa mfano, na hili limejionyesha hapa kwamba mmenieleza kwamba zaidi ya kilowati takriban 21 mnazalisha hapa na matumizi wenu ni kilowati 9. Kwa hiyo manake nina umeme mwingine wa ziada. Umeme huu manake unaendeleza kuendesha mitambo yenu katika kituo chenu chote na maeneo mengine ya biashara. Lakini faraja kubwa mmeniambia kwamba maeneo yote sasa mpaka katika depo yenu mmeamua kuweka katika nishati hii. Na gharama ukiangalia mlioitumia, gharama hii katika kipindi cha muda mrefu, ina maana kwamba itakuwa inaonekana kwamba gharama hii hutoweza kuhesabu sasa, kwa sababu unajikuta kwamba mmeweza kufanya uwekezaji wa kimkakati zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hiki ninachokifanya hivi leo kitaweza kuwalipa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini nimefurahi sana kusikia kwamba umeme wa ziada unarudi katika gridi ya taifa. Maana yake vile vile mnaweka support katika swala zima upatikanaji wa nishati katika nchi yetu. Naomba niwapongeze sana jambo hili sana. Nitumie fursa hii kuwaomba makampuni mengine. Tunafahamu kwamba nchini mwetu kila ukipita unakuta vituo mbalimbali vya mafuta. Imani yangu kwamba wale wa Puma, wale wa Oilcom, wale wa Lake Oil na makampuni mbalimbali, endapo tutaenda kuhakikisha kwamba tunaiga mfano huu mzuri ambao Oryx Energy mmeamua kuufanya, nadhani itakuwa ni jambo jema sana kwa nchi yetu kupunguza emission. Kumbukeni kwamba mwaka 2021 katika mkutano wetu wa Glasgow kule Scotland, Tanzania tulipeleka malengo yetu na kwamba tunataka tupunguze swala zima la emission kati ya asilimia 30 mpaka asilimia 35. Inaitwa National Determinant Contribution. Haya ni malengo yetu. Lakini malengo haya ni maana yake ni nini? Ni kwamba sekta mbalimbali zitaweza kushiriki kwa pamoja katika kubuni miradi mbalimbali itaweza kupunguza swala zima la kuzalisha emissions ambayo gesi chafu nchini. Na mnaona kwamba serikali kwa upande wake imeanza kufanya kazi hii kubwa.
Swala zima la uwekezaji katika bwawa la Nyerere ambao tunatumia zaidi shilingi trilioni 6.5, tutapozalisha megawati 2115, manake bwawa lile ni renewable energy itapunguza emission. Hili ni moja la mkakati. Lakini swala zima la ujenzi wa standard gauge, nafahamu serikali sasa hivi inatumia zaidi ya shilingi trilioni 23 ujenzi wa standard gauge yenye urefu wa kilomita 2000 plus. Hii manake inapokamilika, kwa sababu ni reli inayotumia swala zima nishati ya umeme, tutapunguza emission. Tunafahamu mradi wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam. Mradi huu lengo lake ni kwamba kupunguza swala zima uzalishaji wa hewa chafu ambao huko mbele ya safari. Mradi huu tunategemea uweze kutumia gesi ama mabasi ya kutumia umeme. Sasa hivi leo tunapoona Oryx Energy mmekuja na swala zima la kuhakikisha kwamba mnatumia solar power kwa ajili ya uzalishaji wa nishati ya umeme kwa vituo vyenu. Binafsi nikiwa waziri wa mazingira, ninasema ninyi mnaunga mkakati ule wa serikali ambao uko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hongereni sana sana. Imani yangu kubwa, ninafahamu mmesema nina mpango wa si muda mrefu kwenda katika vituo vingine vitano, lakini mpango wenu kuhakikisha mna scale up hiyo programu hii katika maeneo mbalimbali katika vituo vyenu. Mmeniambia nina vituo zaidi ya 65. Lengo lenu kwamba mtaanza kuvibadilisha kutumia mfumo huu. Imani yangu ni kwamba mtakapofanya jambo hilo litakuwa ni mfano kwa Tanzania. Na mimi na imani kwa sababu mnakumbuka mwaka huu tutakuwa na mkutano mkubwa kule Dubai, mkutano wa COP 2028. Inawezekana miongoni mwa success story, jambo la kujivunia kwa Tanzania ni kuona wawekezaji sasa wanajiwekeza katika swala zima la kupunguza emission katika anga yetu ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi nasema nyinyi ni miongoni mwa watu wa mfano ambao mnaunga mkono juhudi ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini ofisi ya makamu wa rais inayohusiana na mambo yote ya mazingira. Sasa Watanzania tutumie fursa hii sasa, wale wawekezaji wakubwa tuende katika utaratibu huu sasa wa kutumia nishati nyingine mbadala ambayo itapunguza emission, tutapunguza uzalishaji wa hewa chafu na mwisho wa siku kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Binafsi leo mmenialika, niwashukuru sana. Ninaona wataalamu wetu wa Oryx Energy na watumishi wote mmejipanga vizuri. Nafahamu hamshughuliki na jambo hili pekee, mnafanya kazi kubwa vile vile swala zima la kuzalisha mitungi ya LPG ambayo tunafahamu kwamba leo hii kuna matumizi makubwa ya kuni na mkaa, na tumejielekeza kwamba hivi karibuni tutatoa maelekezo ya serikali kwamba matumizi ya kuni ya mkaa yanasababisha janga kubwa sana la uharibifu wa misitu. Takriban ekari 400,000 kila mwaka zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Kwa hiyo tunapoona kwamba matumizi ya gesi yanapoongezeka yanasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira yetu. Niwapongeze kwa juhudi hii kubwa sana, niwaombe wananchi kwa ujumla wote kwamba sasa tujielekeze kutumia hizi nishati mbadala ambayo itasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini waombe Oryx Energy na makampuni yoyote yanayozalisha swala zima ya hii mitungi, angalieni kama utakuwepo utaratibu ambao utaweza kuwezesha, kama inawezekana watu wakakopeshwa mitungi hii alafu wakawa wanalipa kila wanaponunua gesi, itakuwa ni mfano mzuri sana kuwasaidia Watanzania wengi waweze kumiliki mitungi hii. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam tunafahamu ndio kuna watu wengi ambao wamesoma, kuna watu wengi ambao kipato chao ambao si haba sana kulinganisha na maeneo mengine ya vijijini, lakini bahati mbaya katika jiji la Dar es Salaam ndio maeneo makubwa yanayotumia kuni na mkaa. Ndio maana tumekuwa na changamoto kubwa sana zima la uharibifu mkubwa wa mazingira katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro katika wa miti, kwa sababu watumiaji wakubwa wa kuni na mkaa wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Imani yangu kubwa, makampuni hii haya ikiwepo Oryx Energy na wengine wote wanaosababisha swala zima kupunguza matumizi ya nishati chafu, mkija na mikakati mbalimbali ya kuisaidia serikali na hasa mikakati ya kuisaidia wananchi, matumizi ya gesi yataweza kupanuka zaidi. Lakini waombe wasomi wenzangu, maana leo hii utashangaa hata ukienda katika ofisi au majumba mbalimbali, watu wengi bado wanatumia mkaa kwa kiwango kikubwa zaidi, hata wale watu wenye kipato chao zaidi. Mtu anasema kwamba ubwabwa uliopikwa na mkaa ndio unakuwa mtamu zaidi. Hii kasumba hii, naomba tutumie teknolojia iliyokuwa sasa hivi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Imani yangu tukifanya hivi tutaweza kuitunza nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Kama nilivyosema ni kwamba si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali, hasa taasisi zinazotumia zenye watu kuanzia 100 na kuendelea, nikisema zile boarding school, majeshi yetu ambao wanatumia kuni na mkaa. Si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali kwamba sasa waanze kuhama kuhakikisha sasa wanatumia nishati mbadala kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Maana leo hii ukichukua boarding school, shule zote za boarding zinazotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukichukua majeshi ya magereza yanayotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukitumia kambi za JKT na majeshi, kambi zetu za majeshi, hizi zote kwa ujumla wake kiwango kikubwa zinasababisha endapo hatutumia nishati nyingine mbadala, Kiwango cha uharibifu wa mazingira kitaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo serikali si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali jinsi gani taasisi hizi ambazo zina watu kuanzia 100 na kuendelea, sasa jinsi gani waanze kujielekeza katika nishati nyingine, hususan hizi ambao kina Oryx Energy na mitungi yenu ya LPG na wengine, kuhakikisha tunapata nishati mbadala, kuhakikisha tunaokoa nchi yetu. Leo binafsi naomba niseme nimefarijika sana ndugu yangu. Mkurugenzi mtendaji, thank you very much. Nadhani mmetusaidia sana katika zile NDC zetu ambazo tunasema National Determinant Contribution. Tuna expect kupunguza kati ya asilimia 30 mpaka 35 ikifika mwaka 2030. Haya ndio malengo yetu ya nchi. Hapa ninapokuja leo hii na nashuhudia kwa dhahiri kwamba sasa nyinyi Oryx Energy mmeamua kujipambanua kwa mfano. Sasa nirudie tena, makampuni yale mengine muige mfano huu. Hichi kituo chote na mitambo yake yote inaendeshwa kwa solar panel, na vile vile nishati nyingine, umeme mwingine wa ziada. Kwa sasa mnaendelea kusaidia kuongeza katika gridi ya taifa. Huu ni mfano mzuri sana. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana. Sasa niko tayari kufanya ufunguzi rasmi wa kituo chetu hichi ambacho kituo kinacholinda swala zima la utunzaji wa mazingira, hasa hasa katika swala zima kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana kwa kusikiliza. Sasa niko tayari kufanya ufunguzi wa kituo hichi. Asante. Ongezeko la magari linaongezeka Dar es Salaam. Sasa watu wajielekeze kuhakikisha kwamba wanapambana swala zima ya uharibifu wa mazingira, hasa kuzalisha gesi chafu, waende wakafunge magari yao swala zima ya mitambo ya kutumia gesi yetu ya asilia. Lakini niombe taasisi za serikali, leo hii tuna magari mengi sana serikali yanaagizwa mapya kabisa. Magari haya sasa ni vizuri sasa tuanze utaratibu, kila wizara ikiwezekana waanze utaratibu kuweka magari ya mfano ya kuweka swala zima la mitambo ya gesi, kuonyesha mfano nchi yetu inafanya utekelezaji wa mazingira, lakini kutumia tulicho nacho, rasilimali tulicho nacho. Leo hii tumefahamu kwamba swala zima la machafuko yanayotokea katika vita ya Ukraine na Russia, swala la mafuta yameongezeka. Kwa hiyo tunajipa tathmini kwamba endapo kama nchi yetu tungekuwa tumefunga mitambo katika magari yetu kwa kiwango kikubwa ya kutumia gesi tuliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba tusingekuwa na kilio kile kikubwa katika nchi yetu. Hii ingekuwa ni faraja kubwa sana katika nchi yetu katika swala zima la kujenga uchumi wetu wenyewe, lakini kupambana na athari za kimazingira. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana Watanzania, tuungane pamoja katika jambo hili, sio la mtu mmoja. Ni jukumu la Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwa ajili kuilinda nchi yetu. Maanake bila kuilinda nchi yetu, nchi yetu sasa hivi itakuwa katika changamoto kubwa. Mfahamu katika maeneo ambayo katika sasa zile polar ice, melting of ice duniani zinavyoyeyuka, hata mlima wetu Kilimanjaro nao uko katika mashaka katika kupoteza barafu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna kila sababu kuilinda nchi yetu kwa ajili ya kutunza mazingira kama mlivyofanya watu wa Oryx, kama kwa mfano huu leo mmetuonyesha huu. Nawashukuru sana.
Lakini vituo vya
Tumia nishati ya umeme jua kuanzisha na kufanya kazi ya session nzima hiyo. Hiyo ni session ya kwanza, lakini kwenye mwaka huu tuna session karibu 10 na tunaanza itakuwa itatumika umeme ya jua. So tumefurahi sana kwa waheshimiwa walikuja hapo leo asubuhi, kuja hapo na kusema maneno mzuri kweli kweli, kuja inanipa wengi na look forward kwamba mwaka huu na mwaka ujao kazi mengi sana ku ensure kwamba zote kituo yetu inatumika umeme ya jua. Asante sana, asante kwa kuja leo.
Baada ya uzinduzi wa kituo hiki, labda kituo kinachofuata.
Mkurugenzi, tuambie kitu kingine, kama Oryx ikiwa ni wadau wakubwa kwenye upande wa uwekezaji wa gesi, ipi mikakati yenu katika kusapoti za serikali?
So on the solar tunasaidia sana kwa sababu solar tumeanza kwamba hatutumii umeme ya TANESCO, tunatumia umeme ya jua, na hiyo tutaanza kwenye not hapo kituo, lakini hata kwenye depo zetu zote za LPG, za lubricants, za fuel, tutatumia ile umeme ya nishati ya jua, na hiyo inasaidia serikali kwa sababu hatutumii TANESCO, tunatumia hiyo, inasaidia sababu to growth the country. So we look forward to doing more of the solar projects in the country.
Kwa upande wa gesi tunaona mtakuwa na mitungi ya gesi.
Hata kwenye gesi tunaanza, tulijua pamoja na Mheshimiwa kwamba tunaelezea zote wanawake na wasichana kwa kijijini kwamba usitumie kuni, tumia gesi kwa rahisi na inakuwa mzuri kwa sababu kwa health na kila kitu inatumia zaidi. So tumeanza hiyo, tunaanza dunia nzima, tutaenda tufanye hizo program Kusaidia watu watumie, asitumie kuni, anatumia hiyo LPG.
Labda
Na
So station inafanya kazi 24 hours. So that's how we do it. And kama ikiwa zaidi kuliko tunatumia, tunaweka kwenye grid.
kwenye mpango wenu hususan katika vituo vyenu ambavyo mko navyo hadi sasa hivi 60, mna mpango wa kuweka hii mifumo ya ujazaji gesi kwa maana ya compressed gas, na mmefikia hatua gani hadi hivi sasa katika vituo vyote?
So question nzuri sana. Tunaongea na watu wadau, watu wa CNG. Lazima kwanza ikuwe facilitation kwamba zile gesi inakuja sasa hivi hamna ile wale wanaweza kuleta gesi. Tunaanza kuongea watu kwamba tunafanya vipi kazi ngumu sana, kwa sababu inaweza kuendesha kwa dunia inachofanya kama Ulaya, kama pipelines inasaidia hapo, hatuna pipeline zile, maanake na sasa natumia gesi, tunafanya hivi. So it's all that needs to be done pamoja na TBS. Kama mheshimiwa alisema, nataka nchi nzima iwe like ifanye kazi pamoja na TBS. So.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.